Ndoto ya tatu ni ndoto ya kuota umewashinda ama umewapiga adui zako. Unapoota umewashinda ama umepiga adui zako, inamaanisha kwamba wewe umewazidi nguvu. Inamaanisha kwamba lile jambo ambalo ulikuwa unataka kulifanya kwenye maisha yako wameshindwa. Kana wachawi hawa ama waganga hawa walikuwa wanataka wewe uweze kufilisika. Lakini ukiota kwenye ndoto unawapiga, hata kama muda huo unapitia kushuka sana kwenye biashara, utajikuta kwamba biashara zako zimeanza kuinuka tena. Hii inamaanisha ushindi katika ulimwengu wa roho. Hii inamaanisha ushindi juu ya wachawi, inamaanisha ushindi juu ya waganga, inamaanisha ushindi juu ya vita vyako vyote ambavyo ulikuwa unapitia. Na kwa sababu umewashinda, basi watakachokifanya wataondoka, wataachia maisha yako na wataenda kwa mtu mwingine ambaye ni wiki, ama wataenda kwa mtu mwingine ambaye ni dhaifu. Kwa kwamba Mungu amekushindia vita, kwa sababu wachawi hawawezi kumuogopa mtu ambaye wanampiga. Wachawi siku zote wanamuogopa mtu ambaye anawapiga kila siku. Wengi wenu mnapoamka asubuhi, wale watu ambao mnaota mmewapiga usiku, wengi wao huwa wanashindwa hata kuwatazama usoni. Uongo kweli, watumishi wa Bwana? Ni kweli. Watu wanapigana na mtu, ama ni mbibi ambaye ni jirani yenu, ama ni mama ambaye ni jirani yenu, ama ni mfanyabiashara mwenzako. Asubuhi ukiamka, kama ni mchawi kweli, ukimwangalia usoni hivi, huwa anajifanya kama hataki kukuona. Wengi huwa wanaona aibu, huwa hataki kuangalia usoni moja kwa moja. Wanakuona kabisa unakuja ukiwa mbali. Wakikuangalia hivi unaona kabisa mtu anageuza njia. Unajiuliza kwa nini anageuza njia? Ni kwa sababu anakuogopa. Ni kwa sababu usiku katika ulimwengu wa roho umekwisha kumshinda tayari. Sasa ninapoingia kuonyesha ndoto ya nne ni ndoto gani ambayo ukiota ujue ya kwamba wachawi na waganga wanakuogopa. Kama bado haujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe muda huu, na kama bado haujalike video hii, basi unaweza ukalike muda huu.